Bwana Yesu asifiwe sana. Apostle Levis 001. Nataka kuzungumza jambo ambalo naweza kuonekana kana kwamba sijielewi kile ambacho ninasema, lakini baadaye mtakiona. Wakenya hawamuogopi Mungu. Wakenya huwa hawamtafuti Mungu. Ni watu wachache sana huwa wanaelewa mambo za kiroho. And that is why today I want to speak to you. Nataka kuzungumza na wewe, maneno ambayo nazungumza hayawezi yakaeleweka na political class, matajiri na hata masikini wengine, wasomi na wasiosoma, kwa sababu maneno ambayo nazungumzia ni maneno ya kiroho. Nataka kuzungumza kuhusu 2027. 2027, rais yule atakayekuwepo sio yule mnayedhania. Watu wa two term na one term ya yule president ambaye atakuwepo sio yule ambaye mnafikiria ndiye atakaye kuwepo. Naongea na mafumbo kwa sababu yatatimia yale ambao ninasema. Na hata hawa wanasiasa hawa, they think they are the ones that will become the president. Yule president atakaye kuja ni president ambaye hata mtashangaa ameingia vipi, ameshinda vipi. Saa hii yupo, lakini hata yeye hajui kama ni yeye yupo. Naweza nikakutajia jina, lakini sitaki maneno mengi mimi. Kile ambacho kiko ni kwamba yupo, hata yeye hajui kwamba yeye ndiye atakaye kuwa president. Hajui hivyo. President atakayetawala Kenya ni president ambaye yani hata nyinyi mtashindwa, kwani kumeendaje? Kumeendaje? Nimewasikia sana hawa vibabe, hawa wababe wa siasa wakijigonga vifua, wengine wakisema wataiba kura, wengine wakisema ya kwamba tutawashinda asubuhi, asubuhi tutamalizana na wao mapema sana. I have heard people speaking that kind of language. Tutawaacha na milioni sijui ngapi, sijui nini. Lakini kile ambacho hamjui ni kwamba president atakayekuja sio wale ambao mnawaona wakijigonga gonga kifua huko. President atakayekuja ni Mungu atamuinua, hata yeye hajui. Even the guy that God want to use is a very different guy. Hata yeye mwenyewe atashindwa, ameshindaje? It will not be about him. No. It will not be about him. Hata yeye mwenyewe atashangaa. Hata saa hii yeye mwenyewe hajui kwamba atakuwa president. Munafanya kazi bure. Shindani mkitukanana kwenye mnatukanana kwa social media. Shindeni kwa hizo magari zenyu ambazo mnashinda mkitukanana. Opposition inatukana hawa, hawa wanatukana hawa wote. Endeleeni na hiyo ujinga. Lakini kile ambacho hamjui ni kwamba president anayekuja hayuko miongoni mwenyu. God is going to shock Kenya and the world at large. Mungu atashtua dunia. Dunia itashtuka. Huyo mtu mwenye atakuwa president atalia machozi kama mtoto. Manake atakuwa hajui kwamba ni yeye Mungu alikuwa anataka kutumia. One thing that I'm going to tell you people of God is that God has already anointed David. Na wale mnajua mambo za kiroho ni kwamba Mungu alimuanoint David, mfalme ambaye aliitwa Sauli, akiwa bado ni mfalme. Mambo ya Mungu ni tofauti sana na vile ambavyo mnafikiria. Mambo ya ballot na mambo ya Mungu ni mambo mawili tofauti. Sasa wakati ule wa mwisho kabisa pale, and I can tell you for free, God has anointed the David now. Mungu tayari ameanoint David. Daudi amechaguliwa, amepakwa mafuta na Jehova. Sasa imebakia tu kuwa unveiled by God himself. Na mtashangaa kwa sababu hana umri ule mnafikiria anaweza akaongoza Kenya. Umri wake ni mdogo. He's a young one. Ni mdogo kuliko umri wake ni mdogo kuliko mapresident ambao wamesimama. Wale ambao washawahi simama na wale ambao wamesimama. Umri wake ni mdogo. Sasa ukae ukijua kwamba something is about to happen na ita happen. Kuna watu watapitia mambo mazito sana.
Nyinyi endeleeni kusema ya kwamba social media imejaa porojo, ni uongo, mambo yao yako kwa social media si ukweli. Endelea tu, no problem. But kile najua ni kwamba the president that is coming sio yule mnafikiria. Mnajisumbua bure sana, mnajisumbua sana, mnajipiga. Kuna watu wameanza sasa kujipanga katika misingi ya kabila. Mumeanza kujipanga panga vile ambavyo mutagawana rasilimali za Wakenya. You understand that? Mumeanza tayari. Mumeanza. Kile ambacho hamjui ni kwamba Mungu amechagua mtu mwingine. Mimi nakuzungumzia hiyo kitu, si unisikie tu na si uangalie kama kuna kitu nimesema haijatimia Kenya. Niliwaambia kwamba this time round mumeona manabii wale wababe wa Kenya wamekuwa compromise, wamekula wamelala meza moja na serikali na wanasiasa ambao ni wicked, very evil politician, very evil leaders in this government. Wengine wanaabudu miungu, wengine wameabudu mashetani, wengine wamegangwa, wana madhabahu za kuzimu. Na ukitaka kujua wewe mhubiri hauna roho, angalia ile wimbo unaimba, unaimba wimbo ya wanasiasa kwa sababu wamekupatia pesa. Wewe na wao mutaishia pamoja. Mutaishia pamoja, wewe na hao wanasiasa ambao umekula pesa yao, na hao leaders in the government, wakubwa wote wa serikali ambao mumekaa pamoja na wao. Mumekula pesa yao kwa sababu you don't have the spirit of God. Wewe uliachwa kitambo na Jehova. And it is a pity that kuna watu wanawafuata, ingawaje Biblia inasema ukiachwa na Mungu, Mungu atakuachilia uende mikononi ya wahubiri ambao yeye mwenyewe amewaacha. Sasa tutaona 2027 mhubiri wa kweli ni nani? Who are the true servants of the Lord? Muangalie sana, mtuangalie sana. Mtuangalie sana. Alafu 2027 mtaamua. Ikifika mwezi wa 8 hivi kuna mambo yataanza kujitokeza ambayo hamukudhania yanaweza. Kuna wanasiasa watauawa. Kuna wanasiasa wataanza kuuana, walio kwa serikali na walio kwa opposition. Kuna siri zitaanza kutoboka. Kuna watu wako na siri nyingi sana za hii serikali ambazo wengine wataanza kuzitoboa polepole, na watakapotoboa ndipo wataanza kuuawa one by one. I can tell you that as a prophet of God, as a servant of God, as an apostle of God. I know things. Ukisikiliza hii video utaniona mimi mpumbavu sana. Utaona sijui Kenya nitaenda, hata utaanza kuongea hapo na lugha zenu za ukabila. Maana kuna kasumba mumerogwa. Hao wanasiasa wameenda wamepokea nguvu za kuwapumbaza akili. Akisimama na anakudanganya unampigia makofi. Ukisimama na ameua watu wa kwenyu bado unampigia makofi. Hajawafanyia chochote kwenye maendeleo ya kwenyu, bado unampigia makofi. Bado unasema ni yeye. Umeona kwenye mitandao ya kijamii na kwenye runinga vile ambavyo your MP is very useless. Hawa ma MP na hawa watu wanaitwa nani hawa? Hawa watu ambao wanaitwa maseneta. Mumewaona kule kwenye bunge zao. Very useless people. Very few of them wanajielewa. Lakini hao wengine wote ni busy bodies. Na wengine ni wapumbavu tu. They go to hizo nyumba zao wanakuongelelea upuzi, nonsense. Biblia inasema kutoka kwa kilindi cha moyo wa mwanadamu kinywa chake hunena. Mumeona zile nonsense huwa wanaongea kwa hizo bunge lately. Eh? Umeona hawa watu wanaitwa nani? Wanaitwa nani wale watu? Hawa maspika wa bunge zote mbili, watu bure kabisa. Useless people. Useless people. Umeona hiyo? Umeona ile miswada wanakubaliaga ijadiliwe kwa hizo bunge zao. Umewaona huko kwa political. Umewaona huko kwa mikutano ya siasa wakizungumzia kuhusu serikali. Wabunge ambao wanastahili kuwa speakers ambao wanastahili kuwa very neutral, hawastahili kuwa upande wowote. Hao ndio wali, unajua hawa wanaitwa nani? Hawa watu ambao wanaitwa ma speakers na judge. Hawa ndio wananchi kidogo wanategemea, lakini unapata seneta yule wa senate bure kabisa. Seneta huyu wa huko Ubaluyani anaitwa nani? Ule Papa wa Roma bure kabisa. You understand that? So what do I want to tell you? President atakaye kuja ni yule ambaye hamumjui.
Hawa wanasiasa ni bure na wamekataliwa na Mungu.
Asante sana. Huo ni Apostle Levis akizungumza hapo akisema kwamba yule rais ambaye amechaguliwa na Mungu sio yule ambao Wakenya wanamfikiria, kwamba amesema kwamba kuna rais ambaye amechaguliwa na Mungu ambaye atakuja kushangaza wengi itakapofika mwaka 2027. Wengi wakispeculate kwamba jeshi ndio itachukua uongozi, ambapo wengi wanajiuliza ni nani ama ni nini ambapo Apostle Levis anajaribu kuongelelea kuhusiana na yule ambaye atachukua uongozi mwaka 2027. Wengi wamekuwa wakipea Matiang'i, Sifuna, Gachagua kipaumbele kwamba hao ndio baadhi ya wale viongozi ambao wamepewa kipaumbele ili waweze kuchukua usukani itakapofika mwaka 2027, lakini Apostle anasema sio hao, bali kuna yule tu ambaye Mungu ameweza kumchagua ili aweze kuongoza nchi ya Kenya mwaka 2027. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Apostle Levis. Apostle Levis ni apostle ambaye anajulikana sana, si hapa Kenya tu bali Uganda, Tanzania. Amekuwa akitabiri mambo mengi na kwa kweli wengi wanamfuatilia na pia wanampenda kutokana na msimamo wake ambao wengi wanasema kwamba haegemei upande moja bali anatoa yale ambayo ameweza kuyaona. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Apostle Levis. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine nakutakia mchana mwema. Asante sana na ukue na siku njema, au sio? Asante sana.
You are watching Wasos TV.